Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Staa wa muziki wa Bongo Flava Shilole amefunguka furaha yake baada ya binti yake Joyce kupata matokeo mazuri ya Division 1 ya pointi 16, matokeo ya mtihani wa kidato cha nne kwa mwaka 2020 yaliyotangazwa siku ya leo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram official, Shilole ameandika, "Leo ni katika siku nilizowahi kuwa katika kiwango changu cha juu kabisa cha furaha na shukurani kwa Allah. Mungu amenitendea wema. Mimi kama binti mwingine yeyote nilikuwa na ndoto za kufanya vizuri shuleni, lakini sikuwahi kufanikiwa katika hilo. Njia yangu ilikuwa ni ya miiba na mapito mengi. Sifahamu hata cheti cha darasa la saba kinaonekana vipi. Nilipokosa hayo, nikaapa na kumwomba Mungu na kuwekeza nguvu zangu kuhakikisha watoto wangu wanapita kwenye njia ambayo mimi sikuweza. Joyce kama mtoto wangu wa kwanza ambaye ni kuzaliwa na kukua kwake kulikuwa kwa tabu sana. Ninamwombea usiku na mchana aje kupita hizo njia za kisomi na kuwa mwanamke niliyewahi kuota. Mungu anaanza kujibu, mwanangu amefaulu vizuri sana. Nimeambiwa kapata division 1 ya pointi 16. Nimelia, nimecheka, nimesimama, nimekaa. Ninamshukuru Mungu, ninamshukuru binti yangu kwa kuendelea kunitoa aibu. I'm proud of her. Kupongeza sana mwanangu, na kupenda na kukuombea mafanikio zaidi. Safari yako ndiyo kwanza inaanza. Allah azidi kukujalia." Hayo ndiyo aliyoandika Shilole baada ya binti yake huyu aitwaye Joyce kufaulu kwa kupata division 1.16. Pongezi kwake, lakini nikukumbushe kwamba matokeo ya kidato cha nne yametoka hii leo, lakini pamoja na kidato cha pili pamoja na wale wa darasa la nne yapo katika Elikunda TV, unaweza ukapitia na kuangazia zaidi. Hii ni Elikunda TV, endelea kuwa nasi wakati wote.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.